Yes, e bwana, hii ni habari mpya trending bwana. Umesikia hii bwana kwamba kwa Harmonize bwana amechukua nyota ya Kusah. So we know if Diamondplatnumz amechukua nyota ya Jay Melody bwana, lakini sasa inasemekana Harmonize baada ya kuimba na Kusah katika ile nyimbo yao bwana, inasemekana Harmonize na yeye amechukua nyota ya Kusah. What means hii inamaanisha kwamba kwa bwana Harmonize anapita kwenye njia za Diamondplatnumz. Sasa bwana, kabla sijakujulisha au kabla sijakusanua ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka Harmonize kusadikika anachukua nyota ya Kusah bwana, na kuomba fanya hivi bwana, kama hujasubscribe katika chaneli yako hii ya Bongo Side, basi subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari moto moto kutoka Bongo. Yeah, as you know bwana, this time bwana, watu wanatoa nyimbo kali, watu wanatoa ngoma hit, watu wanatoa song ambazo zinakwenda viral sana huko mtandaoni. Sasa bwana Harmonize na yeye ameamua kusambaa na upepo wa Diamondplatnumz, na kama tunavyotambua bwana, Mwijaku yupo karibu sana na Harmonize. Sasa bwana, Mwijaku mwenyewe katika Instagram account yake bwana amechapisha picha na kuandika kwamba bwana Harmonize na yeye amepita na nyota ya Kusah ama atapita na nyota ya Kusah. So hizi habari bwana ni mbichi na ni za moto sana, na kama ikitokea kweli Harmonize akapita na nyota ya Kusah, e bwana, itakuwaje katika soko la music bwana? Sasa hivi bwana mambo yanazidi kuwa ya moto. Harmonize na yeye akubali, anaona okay, this time is my time kujibebea nyota ya mtu ili na yeye bwana aende mjini. Sasa bwana, sijui hizi habari kwamba zitakuwaje, Kusah mwenyewe akisikia ama kama amesikia, hatujui ni kitu gani ambacho atakachoamua. Lakini bwana, baadhi ya mashabiki na wadau wa music bwana wanasema kwamba inawezekana kweli Harmonize akafanya hivyo, kwa sababu Harmonize yeye mwenyewe binafsi ni toleo la Diamondplatnumz. Even if yeye ameshaondoka pale, lakini still atabaki kuwa mtoto wa Diamond. Sasa huenda inasemekana akawa Diamond amemwachia baadhi ya vitu au amemwachia baadhi ya njia za kumfanya yeye afike mbali zaidi. Tunatambua kama Diamondplatnumz bwana ana kawaida hiyo au ana skendo hiyo ya kuchukua nyota za wasanii wenzie, ukizingatia this time bwana Jay Melody analalamika au yeye kama yeye Jay haonekani tena kwenye soko la music, amepotea baada tu ya kutoa ile ngoma yao ya mapozi ambayo ilimshirikisha na Mr Blue. Sasa bwana, we never know ni kitu gani ambacho kitatokea, tunasubiri tuone huko mitandaoni bwana, lakini mambo yamelipuka bwana. Harmonize skendo na yeye ameamua kupita nayo hiyo hiyo, hatutambui kitu gani kitaendelea, lakini tu nikwambie habari bwana ziko moto sana. Hizi habari ziko moto moto moto, so tunasubiri tuone Kusah ataamua nini, lakini Mwijaku ameongea, it means yeye ana uhakika kwa sababu yuko karibu sana na Harmonize. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujasubscribe basi subscribe, share na comment ili usipitwe na habari moto moto kutoka kwetu na uwe wa kwanza kupata habari moto moto kama hizi, kwa sababu this time bwana hatuhitaji kulala, hatuhitaji kupoa, yani kila siku tunakushushia madongo juu ya madongo. See you till next time.